Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, fursa hii ya kuchangia mimi kwenye bajeti hii ya wizara muhimu, wizara ambayo imebeba maisha ya Watanzania walio wengi. Awali ya yote ni pongeze serikali kupitia Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo. Ni wazi kwamba kufanya hivyo wanagusa Watanzania walio wengi. Mheshimiwa Spika, mimi nitaenda moja kwa moja kwenye mchango wangu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, jimbo la Kasulu Vijijini lina kata 21. Kata 10 kati ya 21 wanalima pamba. Ukienda kwenye kata ya Asante Nyerere, kata ya Rungwe Mpya, kata ya Kigembe, kata ya Kwaga, kata ya Shunguriba, kata ya Nyamidao, Kitagata, Kurugongo na Rusesa, kata 10. Kata zote hizi ni wakulima wa pamba. Sasa Mheshimiwa Spika, serikali tangu 2019 mpaka leo 2023 imeweka baridi kwenye sekta ndogo ya pamba. Baridi kivipi? Kuna madai ya key players kwa maana ya makampuni ya ununuzi wa pamba, lakini na makampuni ambayo yana supply pembejeo. Wanadai serikali zaidi ya bilioni 102 kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Serikali inadaiwa, imeshikia pesa hiyo, haijawalipa hela zao. Kwa kufanya hivyo kumefanya sekta ya pamba, sekta ndogo ya pamba iweze kuathirika na kusinyaa. Wananchi kule ndio ambao wanateseka kwa sababu hawa ndio key players. Na tumefanya vikao mara kadhaa, na hata hapa bunge lako liliazimia, Mheshimiwa Spika, kwamba serikali inapaswa kulipa fedha hizo. Nataka tujue wakati waziri akija hapa kwenye majumuisho tueleze serikali ni lini italipa pesa za key players hawa kwenye sekta ndogo ya pamba ili kuchangamsha sekta hiyo. Otherwise hatutakubaliana. Jambo la kwanza. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nichangie kuhusu bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Mheshimiwa Waziri, unisikize kwa makini. CPB ilikuwa ni taasisi ambayo inaenda kufa kabisa. It was a loss making, I mean, company. Sasa hivi imeanza kutengeneza faida na inaenda vizuri. Lakini ziko taratibu ambazo bado zinaishika. Tumewasikiza kwenye kamati yetu ya PIC mara kadhaa. Hawa CPB wanafanya biashara kama wafanyabiashara wengine. Wana kompetita wengi tu kwenye kuuza unga, kwenye kuuza sijui nini, kwenye kuuza mafuta, kwenye yote wanayofanya wana kompetita wengi, yaani washindani wengi. Sasa kuna changamoto ya kwanza kuhusu mtaji. Hawa watu kwa sababu wanafanya biashara na wanapata faida, wala hawahitaji serikali ichukue mtaji wape, ila iwawekee utaratibu mzuri wakitaka kukopa pesa. CPB wakitaka kukopa pesa kwa ajili ya biashara wanatakiwa kwenda kuomba kibali. Yaani bodi ya CPB haina mamlaka wala nguvu ya kuweza kwenda kukopa, yaani kupitisha kwenda kukopa benki mpaka waombe kibali kutoka Wizara ya Fedha, mchakato ambao huu unaenda mpaka miezi 5 au 6. Sasa wakati kuna kompetita wengine wakitaka mtaji wao na benki wanakopa, wanainvest kwenye biashara, sisi kampuni yetu hii au taasisi yetu hii lazima kwanza subiri miezi 6. Yaani bodi ikishataka kukopa imepitisha, inaenda kwanza Wizara ya Fedha, unasubiri sijui miezi 5 au 6 ndio majibu yaje wakope. Hatuwezi kusaidia taasisi hii. Kama tutataka kumsaidia Mheshimiwa Waziri, taratibu hizi zirekebishwe. Hawa watu wao na uwezo wa kwenda kukopa. Bodi ikishaidhinisha wao na uwezo wa kukopa. Wakikopa tutakuwa tunawafungua minyororo ambayo tumewafunga na atakuwa na spidi nzuri sana kwenye kucompete na wengine ambao wapo kwenye soko. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana sana kwa ubunifu wako wa kugusa sasa wakulima wadogo wadogo kupitia bajeti yako ya mwaka huu. Nimesoma kwenye ukurasa wa 138 ya bajeti yako kwamba unaenda kujenga miundombinu kwenye kila halmashauri. Kila halmashauri itachimbia kisima kirefu kwa kuanzia kwamba utachimba visima 184. Lakini pia umesema utawawezesha wakulima, yani kila kisima kimoja kitatumia wakulima 150. Watapewa kila mkulima eka 2, kwa zaidi ya ekari 69,000 zinaenda kuendelezwa. Hii ni hatua kubwa kubwa sana. Hatua kubwa sana. Hata wale ambao walikuwa wanalalamika kama BBT haijachukua vijana wao, Sasa unakuja mradi ambao kila halmashauri inakuwa kwa kuanzia ina uwezo wa kuwa na watu au wakulima 150 ambao watawekea utaratibu mzuri na hatimaye waweze kujiajiri. Hii ni mwanzo mzuri. Naamini kila mwaka utakuwa unazidi kuongeza pesa ili baadaye kuchukua sasa watu 150 wakulima uende mpaka 500 na zaidi kila halmashauri ili kuhakikisha kwamba wakulima tunawasaidia. Hongera sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, kuhusu benki ya kilimo. Benki ya kilimo tushasema hapa pia. Tushaweka azimio, imekuwa ishakuwa azimio la bunge kwamba wapewe bilioni 1, bilioni 100 ili kuweza kubusti mtaji wao waweze kufikia watu wengi. Kila mtu anasema benki ya kilimo inafanya vizuri, wengine wanasema hatujakopesha. Ni kwa sababu wana nia ya kukopesha, lakini mtaji ni mdogo. Halafu mimi najifikiria, kwa nini benki ya kilimo, ili serikali mchukue mkafikirie vizuri, kwa nini benki ya kilimo yani iwe chini ya Wizara ya Fedha? Why? Yaani kwa nini sio Wizara ya Kilimo huko huko? Yaani benki ya kilimo iko Wizara ya Fedha. Hakuna, sidhani kama kuna ulazima sana. Benki ya kilimo iende kuripoti kwa waziri wa fedha, nani wa kilimo. Hii inaweza kusaidia sana kuepusha baadhi ya delay ya communication na maamuzi. Wala hakuna shida yote. Tunashuhudia kuna baadhi ya wizara hapa zinamiliki vyuo. Kwa nini tunasema kwamba chuo cha kilimo kiripoti kwenye Wizara ya Elimu? Mbona kinaripoti kwa Wizara ya Kilimo wenyewe? Chuo cha biashara kinaripoti kwenye viwanda vya biashara. Kwa nini hakiripoti kwenye Wizara ya Elimu? Kwa hiyo nayo inawezekana. Wizara ya Kilimo wapeni benki yao ili kupunguza hizo delay ya communication kati ya wizara na wizara. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja. Nashukuru sana sasa.
Asante sana. Mheshimiwa Juma.